Klabu ya soka ya Simba wamefanikiwa kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Dodoma Jiji mabao 3-0 El Estadio de Lupaso Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na mchezo huo unawafanya Simba kufikisha alama 13 katika msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League baada ya ushindi wao siku ya jana, na wanasimama pale kileleni wakiendelea kula upepo. Baada ya mchezo kumalizika jana bana, mwalimu Juma Mgunda alipata nafasi ya kuzungumza kwa nini alifanya mabadiliko muda mchache kuelekea kwenye mchezo kwanza. Baada ya Henock Inonga Baka kuanza akambadilisha na akaingia Kenneth Juma ambaye alicheza kwa dakika zote 90 katika mchezo wa siku ya jana dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Juma Mgunda anapata nafasi ya kuliweka sawa ili asubuhi hii kwenye Sport Box ya UFR.
Yule kijana wangu Inonga wakati anafanya warm up alijisikia vibaya, alikuwa anasikia kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona hatuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweka kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika, inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu jitahidi kadri ya uwezo wao, mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa ajisikia vizuri, lakini tuende kwenda na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile ilikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama jisikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.
Huyo ni mwalimu wa klabu ya Simba Juma Mgunda akizungumza kuhusiana na nini kilitokea kiasi cha Henock Inonga Baka kulazimika kufanyia mabadiliko kabla ya mchezo kuanza na akaingia Kenneth Juma. Inabidi tuungane hapa na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali ili kuweza kufahamu pengine nini hasa ambacho kinaendelea katika msingi wa afya kwa Henock Inonga Baka asubuhi hii. Maana jana bana, kwa mujibu wa maelekezo ambayo mwalimu ameyazungumza hapo kidogo, hali yake ilikuwa sio rafiki, alifikia hadi kiasi cha kuweza kutapika. Ahmed Ali, hali ya Henock Inonga Baka ikoje na ilikuwaje akafanyia mabadiliko mapema kabla ya mchezo kuweza kuanza dhidi ya Dodoma Jiji?
Mabadiliko ya kawaida tu kaka, haina shida yoyote. Ni kama tu mwalimu anapoamua kufanya mabadiliko wakati mechi inaendelea, ndivyo ambavyo alifanya mabadiliko kabla mechi haijaanza.
Lakini hii taarifa ya mwalimu kusema kwamba kwa kuna changamoto ya kiafya kwa Henock, maana yake kila kitu kiko shwari.
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
Okay, ratiba ya ligi imemalizika. Nini ni kwa namna gani sasa mnaanza kujiandaa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Primeiro de Agosto?
Ya baada ya kumaliza mchezo wetu wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, leo wachezaji wamepata mapumziko na tutarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa ya kuelekea mechi yetu inayofuata dhidi ya Primeiro de Agosto. Leo jioni tutatoa taarifa ya kuwajulisha wanasimba lini kikosi kitaondoka kuelekea Angola, na niseme tu maandalizi kwa upande wetu yameshakamilika tayari. Timu ya wataalamu wa awali wameshatangulia Angola, wameshaweka mipango sawasawa, imeshapatikana hoteli na masuala yote ya kusafiri ndani ya Angola yameshakaa sawasawa. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa tu ni kutoa taarifa lini timu itaondoka na tutaondoka na wachezaji wangapi.
Mmekuwa na utaratibu Ahmed wa kuwapa nafasi pia mashabiki wenu kwa ajili ya kuenda nao kwa sapoti. Tutegemee kuliona pia hili kuelekea Angola.
Ya, na ndio maana nimesema tutatoa taarifa leo baadaye kwa ajili ya kuwajulisha wanasimba wote, kuwaambia yule ambaye anahitaji kwenda Angola basi anapaswa kufanya kitu gani.
Okay, na nini sasa ambacho unaweza kuambia wana Simba? Maana ratiba ya Oktoba ya moto kwelikweli kwenu Simba.
Ya, Oktoba ratiba yake ni ngumu kidogo, ratiba yake imebana sana, lakini ukitazama tuna mechi mbili za kimataifa, tuna mechi nne za ligi kuu ya NBC. Jumla tuna mechi sita na zote ni mechi muhimu. Kwanza tunatakiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini vile vile Oktoba hii tuna mechi nne ngumu. Tayari tumeshaanza vizuri dhidi ya Dodoma Jiji, kwa hiyo tumesalia na tarehe 23 dhidi ya Yanga, tarehe 27 dhidi ya Azam na tarehe 30 dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo sisi kama wanasimba dhamira yetu ni kuona tunavuna alama 12 katika mechi hizo nne, na hilo linawezekana sana endapo wanasimba wote Tanzania nzima na duniani kwa jumla tukiunganisha nguvu, jambo linaweza kuwa jepesi.
Nakushukuru sana Ahmed na kila la kheri katika maandalizi.
Asante sana.
Mazungumzo maalum na meneja wa habari na mawasiliano wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali kutoka Dar es Salaam ambaye ameungana na sisi asubuhi hii kidogo kutia nakshi kuhusiana na hali ya kiafya ya Henock, lakini pia ratiba yao ngumu kwelikweli ya mwezi Oktoba mwaka 2022. Tafsiri yake Kimwaga, hali ya Henok iko bie kama ambavyo amezungumza hapa Ahmed, maana mwalimu alikuwa anasema alikuwa anatapika, maana kidogo mambo alikuwa hayako sawa.
Yeah, mwalimu alizungumza hivyo na ni ukweli ilikuwa hivyo, lakini mpaka leo naweza kusema kile ambacho amekizungumza Ahmed Ali naweza kusema ni kitu ambacho yes kiko poa kabisa na kiko shwari. Kwa hiyo kile ambacho mashabiki wa Simba inabidi endelee kusubiri katika michezo sasa kimataifa. Mchezaji huyo huenda pia akawa katika pati ya wachezaji ambao watacheza kuelekea mchezo wa tarehe 7 dhidi ya Primeiro Agosto kutoka kule Angola. Kwa hiyo kila kitu kiko poa kabisa.
Sawa, Omari, mwalimu Juma Mgunda anaonekana kuendelea kuwa na mwanzo mzuri sana ndani ya Simba hadi hivi sasa hajapoteza kwa maana mchezo katika mchezo wa kimashindano katika mazingira ambayo anaonekana, na kuelekea kwenye game yao ya tarehe 9 Oktoba dhidi ya Primeiro de Agosto. Mwalimu unamsikia hapo kama ana moto hivi anaendelea kuwasha kwa ajili ya kuhakikisha vijana wanakuwa na ile winning mentality. Jedwali la ushindi linajaribu kuangaziwa zaidi kwa upande wao.
Yeah, na nadhani mwalimu Juma Mgunda bado anaupiga mwingi, kwa maana timu tunaona inapata matokeo. Tangu amekuwa na timu hajui hata matokeo ya sare yana uchungu kiasi gani au yanaumiza kwa namna gani, lakini pia ukiachilia mbali hilo eneo hajui hata ukipoteza unakuwa kwenye hali gani. Kumbukumbu zangu sijui kama naweza nikaa niko mbali sana. Sijui kama Simba tangu amekuwa na Juma Mgunda kama wameruhusu goli, sina kumbukumbu.
Hajaruhusu.
Kwa hiyo hafahamu pia yani hafahamu pia kwamba hata ukifungwa tu goli moja wewe ukashinda 2-1 inakuwaje.
Still bado hawajaruhusu bao.
Kwa hiyo
Kwa maana kwenye michezo, kwa maana ya mashindano, achana hii michezo ya kirafiki.
toa mchezo wa kirafiki. Nadhani hata kwenye mchezo wa kirafiki pia. Kwa sababu alishinda 1-0, akashinda 3-0, kimataifa akishinda 2-0, akishinda pia bao 2-0. Maana yake ni kocha ambaye kuna kitu ambacho mpaka sasa amekionesha, na sometime unaona Simba inacheza vizuri. Kazi kubwa ambayo pengine anaweza kuwa nayo ni pale ambapo Simba inakuwa haina mpira, imeonekana kwa namna moja ama nyingine ni inaferi kabisa, kwa maana ile kuorganize kwamba kutoka kuwa na mpira hadi kuja kutokuwa na mpira kuna magepo ambayo yanaonekana.
Yeah.
Nadhani ndo kazi ambayo anatakiwa kuifanya. Anajaribu pia kutumia mbinu mbalimbali. Jana anamwanzisha John Bocco na Moses Phiri, lakini kwangu mimi sikuona kama kulikuwa na impact ambayo ilionekana ya moja kwa moja. Nadhani Phiri anatakiwa tu kuaminiwa na anatakiwa kuanza.
Acheze kama lowly striker.
Ukiachilia mbali hapo, eneo la ulinzi halina shida. Shomari Kapombe anakosekana, lakini bado Simba inapata matokeo. Jana katikati pale kwa maana ya Joash Onyango na Kennedy Juma ni mara chache kuona wakicheza kwa pamoja, lakini jana tumeona akicheza na bado Simba ameondoka na clean sheet. Kwa hiyo mpaka hapa Juma Mgunda huwezi ukazungumza mengi ukisema kwamba ana fail ama Simba inashindwa kupata matokeo, kwa sababu tayari katika michezo mingi ambayo amecheza haipata matokeo. Tena kwenye michezo yote ambayo amecheza unatoa michezo miwili tu dhidi ya Tanzania Prison ambayo alishinda bao 1-0 na mechi ya kirafiki dhidi ya Malindi ambayo alishinda bao 1-0.
Yeah.
Inayobakia ni kuanzia ushindi wa mabao mawili.
Kesho ya Simba inaonekana kuwa ni bora na imara zaidi chini ya mwalimu Pep Guardiola mnene kutokea pale Tanga kama ambavyo imekuwa inaainishwa. E bana, panga la mwalimu Juma Mgunda ukijaribu kulitizama ni lile lile ambalo analitumia Kimwaga, eh? Anachokifanya ni kuongezea tu makali, yani kazi yake iweze kuleta taswira nzuri zaidi ndani ya kiwanja. Ni sahihi kusema kwamba Simba kwa sasa ipo kwenye fomu ya hali ya juu zaidi kwa sababu wamefanikiwa pia kuweza kupata matokeo katika michezo ambayo mwalimu Juma Mgunda amesimama kama yeye mwalimu akiwa kama kaimu kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, na nadhani pia majibu ambayo tumeyapata siku ya jana katika maswali magumu dhidi ya Dodoma Jiji katika kipindi cha pili na hata kipindi cha kwanza yanaweza kawa yanaainisha kesho ya Simba iliyojaa faraja na taswira nzuri zaidi katika masuala ya mashindano. Linapokuja suala la walimu kuaminiwa na kuweza kukabidhiwa timu moja kwa moja kama mwalimu mkuu, hapa ndiko ambako ladha ya limau huwa inaanza, maanake ni kuchachuka tu.
Kuchachuka.
Tunao mifano ya hai zaidi.
Yep, kabisa. Yep.
Mnakumbuka wakati Abdulhamid Molin Akiwa kaimu kocha mkuu wa klabu ya Azam FC kabla ya
Azam,
Azam, yes, Azam.
kupewa kandarasi rasmi. Nini kilikuja kutokea baada ya kupewa kandarasi rasmi? Ole Gunnar Solskjaer,
Santiago Solari, Madrid.
Hii ni mifano tu ya walimu ambao wanahudumu katika eneo.
Mfano.
Linapokuja swala au kukabidhiwa timu moja kwa moja, mambo huwa yanabadilika zaidi. Bunde anaanza kutua kwenye mbinu zao, upepo unakuwa ni wangama na wala sio wezeshi katika mazingira. Nini huwa kinatokea kiasi cha majukumu yote ya kubadilika ndani ya timu?
I see, sijajua ni nini ambacho huwa kinatokea, lakini ukija kuangalia mfano mizuri ambayo pia hata mmeitolea, pengine labda kuna kuwa na vitu vingi ambavyo vinaongezeka hasa kwa upande wa mwalimu, lakini kile kitu ambacho kinakuwa kabla ya mwalimu pengine kuweza kukabidhiwa mechi ndio huwa tunakiona. Kama sasa hivi unakuja kuona ni Simba ambayo iko vizuri katika michezo ambayo umecheza mpaka ukihesabu kirafiki na mabao takriban 12, lakini ukitoa kirafiki na mabao takriban 8 ambayo ameyafunga. Kwa hiyo ni Simba ambayo iko vizuri sasa hivi, wako form na kuna kitu ambacho wanakifanya, na watu wengi pengine walikuwa wanaizungumzia pengine game ya ushindi mwembamba dhidi ya Tanzania Prison, wengi ingekuwa ni kitu kigumu sana kwa upande wa Majiji, lakini tumeshuhudia wameendelea kupata mabao tena matatu, clean sheet nzuri kabisa mbele ya kocha Mnene. Kwa hiyo unakuja kuona pengine makocha kabla ya kupewa timu huwa wanakuwaga na jukumu la kuaminisha uongozi kwamba yes, I can do something, naweza kufanya kitu ambacho ikawa ni proud katika future ya club. Sasa
Kwa kama akishapewa rasmi anaanza kuwa anakengeuka ama ana relax, tayari ushanipa mkataba na ukiniondoa maanake utalazimika wewe kunilipa.
sasa hapo Kunilipa, yes. Hapo ndaga vitu vingine vinakuja sasa baada sasa ya kupewa majukumu moja kwa moja bana, timu hii hapa baba, contract hii hapa miaka 2, tufundishie timu yetu tupeleke katika nchi ya ahadi. Hapo ndo kuna na kasheshe sasa, unakuja mambo yanaanza kuingiliana, mambo yanakuwa ni mengi, na sijajua ni kwa sababu gani hata pia flopping inakuwaga ni kubwa sana kwa penalty wachezaji. Unakuta ni maybe yani unaweza kupata matokeo mchezo wa kwanza, mchezo wa pili wakapoteza, wakapata sare. Kuna kuwa na muendelezo huo tena katika masuala mazima ya kupata alama tatu, na ni kitu ambacho huwa mwenyewe nabaki najiuliza wapi ambapo kuna kuwaga na changamoto tofauti na kile ambacho huwa tunakiona. Lakini so far kwa nao Simba wako form kabisa chini ya Pep Guardiola. Mpira wanaocheza ni mpira ambao ni mkubwa. Tazama jana jinsi ambavyo wachezaji majukumu yao wanavyotekeleza katika asilimia zote.
Sawa. Omari, natamani kusikia kwako, kwa nini mwalimu akishapewa timu rasmi mambo kidogo yanaanza kubadilika ndani ya timu, na inawezekana hii ikawa ni factor nyingine ambayo inamchelewesha pia hata Simba kumtangaza rasmi kama mwalimu mkuu, mwalimu Pep Guardiola mnene, hasa kwenye nafasi yake ambayo anaikaimu ndani ya Simba, kutokana na mazingira ambayo yaliwahi kuwa yanaishi kwenye mifano hai zaidi kwa walimu.
Kwanza kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Cha kwanza, mtu yeyote akipata sehemu, inaweza ikawa ni kazi mpya ama akapata sehemu ambayo anaamini anaweza kupata kazi, anaanza kwa moto sana. Na kuna mwingine ambaye anaanza vile vile ambavyo anafahamu uwezo wake upo, lakini asilimia kubwa watu wanaanza kwa moto sana. Lakini kadri muda ambavyo unasogea ndivyo ambavyo pia inawezekana hata moto kawa unapungua, hata kama utabakia ulivyokuwa, lakini hauwezi ukawa kama ambavyo alikuwa anaanza.
Ama
Huwa inatokea. Kitu cha pili, wachezaji wenyewe wanapokuja mwalimu mpya, lazima kwanza wenyewe wanajitafuta nani ambaye atakaa kwenye kikosi cha kwanza, nani ambaye atatokea benchi, na huwa kunakuwa na ugumu zaidi pale ambapo timu ina kikosi kipana, yani sio wachezaji wengi. Unajua kuna timu na wachezaji wengi na kuna timu na kikosi kipana. Pia huwa kuna changamoto kwa sababu itachukua muda kwa mwalimu kufahamu kwamba huyu atakaa hapa, huyu atakaa hapa. Yaani kama jana anatoka mtu anaingia Riyad Mahrez, sasa unajiuliza halafu mtu amepigwa 6. Hiyo ndo maana ya timu pengine kuwa na kikosi kipana. Lakini pia hicho kipindi wachezaji kila mmoja anajituma kwa sababu anataka kumwaminisha mwalimu kwamba yeye ni bora zaidi, na hata aliyepita basi hakuuona tu ule ubora wake. Ukiachilia mbali eneo hilo, kitu kingine, mwalimu akishapata mkataba anaamini kwamba tayari sasa ameshawashawishi viongozi na sasa anaamini kwamba atafanikiwa. Na kwenye eneo hilo inawezekana mwalimu mwingine ndo akawa na kiburi cha maamuzi zaidi. Na bahati mbaya sisi kwetu coach bado hajafika kwenye maamuzi ya mwisho.
Yaani kwa mfano Juma Mgunda, natolea mfano tu, si ndio kocha wa muda wa Simba? Sasa akiwa pale anaamini kabisa kwenye hiki kipindi inawezekana asiwe na yale maamuzi kwamba leo kwenye kikosi changu badala ya kuanza na Moses Phiri sitaki, nataka nianze na Habibu Kyombo pamoja na John Raphael Bocco. Yaani akisema hivyo yeye ndo ameshasema, anajua hana hayo mamlaka ya moja kwa moja. Nadhani ilitokea kwa Zoran alivyowakataa wachezaji wengi, kilichotokea yeye ndo akamkataa, timu ikamkataa akaondoka, japo mara alipata dili, lakini ilikuwa imeshaonekana, ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo kocha akishapata mkataba anaamini kabisa kila kitu kiko kwake na yeye ndo atakuwa final say, anachokihitaji ndo kinafanyika.